Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala shafi'ina wa maulana Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Yaqulu Allahu maula azza wa jalla: walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marratin wa taraktum ma khawwalnakum wara'a dhuhurikum wama nara ma'akum shufa'aakum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani na Waislamu nyote mahali popote mlipo. Taarifa muhimu iliyotokea hii leo siku ya Alhamisi tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2025 ni kifo cha alimu mkubwa kabisa, mwanachuoni mkubwa Sheikh Muhammad bin Eid Muhammad almaarufu kama Abu Eid. Abu Eid amefariki hii leo asubuhi mapema ya alfajiri katika hospitali ya Mloganzila baada ya kupata matatizo ya ghafla kidogo, na ikawa hapo ndio siku yake ya mwisho katika uhai wake wa dunia. Kama Mwenyezi Mungu anavyosema, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ya binadamu itaonja kifo. Kwa hiyo kifo hakuna mtu yoyote anayeweza akakiepuka, si kwa utajiri wake, si kwa elimu yake, si kwa ufalme wake, cheo chake, kabila lake au jambo jingine lolote lile alilonalo mwanadamu linaloweza kumfanya aepuke kufa. Sheikh Muhammad Eid alikuwa ni miongoni mwa wanazuoni wakubwa waliotumia muda wao mkubwa katika kusambaza ilmu. Muhimu zaidi kuliko yote ni mtu aliyesimama katika kupigania akida ya Ahli Sunna wal Jamaa na hakusita kukosoa mahala popote pale alipoona kuwa dunia au msingi ya imani ya dini ya Kiislamu inapotoshwa. Hakuweza kusita katika jambo hilo, na kwa vyovyote vile, na kwa hali hiyo na kwa tabia hiyo, hakukosa kuwa na maadui. Alikuwa na maadui na alikuwa na watu ambao walikuwa wakimpenda kutokana na usulubu wake wa namna alivyokuwa hana muhali katika kuitangaza dini ya Kiislamu. Sheikh Muhammad Idi ni mmoja katika masheikh vijana wadogo ambaye amefariki katika umri mdogo. Hakuwa mtu mzima mzee, lakini umauti haujali hilo. Anakufa mtu kuanzia tumboni, anakufa mtu aliyeishi duniani kwa siku moja au kwa dakika chache kadri Mwenyezi Mungu alivyopanga. Muhimu ambalo tungependa Waislamu kuzingatia, wapo wale ambao tulihitilafiana naye kutokana na misimamo yetu ya kidini, kibinadamu na ihtilafu nyinginezo za kibinadamu. Hakuna ambaye ni mkamilifu. Kilicho muhimu kama mafundisho ya dini yetu yanavyosema ni kwamba tunapokuwa mmoja wetu ameondoka, tunaambiwa udhkuru mahasina mautakum. Mtu yoyote anapokuwa amefariki, basi ni juu ya wenzake waliobaki kuzungumza mema aliyokuwa akiyafanya na kunyamaza juu ya yale ambayo ni maovu. Na katika hilo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatukumbusha mara zote kwamba wewe unapotaka kutaja aibu au kasoro za mtu mwingine, basi kwanza ni wewe mwenyewe kutaja aibu zako mbele za watu. Hivyo basi ndipo unapoweza kuwa na nafasi na haki ya kuweza kumtaja mwenzako au kutaja maovu yake hadharani. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni msiba mkubwa, na kifo ni kifo tu kwa mtu yoyote, lakini vifo vinatofautiana. Mtu ambaye si mwanachuoni, si mubalighi wa mafunzo ya Uislamu, anapokufa, kufa kwake na hasara yake haiwezi kulingana na mtu ambaye ni mwanachuoni. Kufa mwanachuoni mmoja ni sawa sawa na kufa watu wasiokuwa wanachuoni 1000. Sheikh Muhammad Idi ameswaliwa leo mchana katika msikiti wa Mnyamani kule Buguruni jijini Dar es Salaam, ambako yeye alikuwa ni imamu pale, na baadaye kuanzia alasiri kulikuwa na khitma na dua mbalimbali zikiongozwa na Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, Mufti Tanzania na Sheikh mkuu. Na baadaye kidogo kabla ya kuingia sala ya Maghrib aliswaliwa na watu kwa maelfu ya watu waliomswalia katika msikiti mkuu wa BAKWATA, msikiti wa mfalme wa Moroko kama unavyoitwa, na aliongoza swala hiyo ni mmoja katika Ahlul Bait Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Na baada ya hapo Sheikh Muhammad Idi alipakiwa katika gari kwa ajili ya safari ya kwenda kuzikwa, ambapo atazikwa kesho siku ya Ijumaa katika kijiji cha Mkata kule Tanga. Kijiji cha Mkata ndiko atakakozikwa, ndiko kwao, na baada ya swala ya Ijumaa atazikwa huko. Wale ambao hamkuhudhuria swala yake, wale ambao sio wakazi wa Dar es Salaam, wanayo haki ya kule walipo, mahali popote walipo Waislamu, kumwombea dua, kumswalia swala ya jeneza ya ghaibu Tanzania na nje ya Tanzania. Huyu alikuwa mtu mwema sana, alikuwa ni mtu mwaminifu sana, na alikuwa ni mtu ambaye alijitolea kwa ajili ya Uislamu na alitumia muda wake wote kama kiongozi wa kidini kushughulikia masala ya dini. Muhimu katika hayo ilikuwa ni swala la ndoa na talaka, mambo ya sheria za mirathi. Kama inavyojulikana hivi sasa, ndoa nyingi zinavunjika, hasa kina mama wakidai kuachwa kwa misingi ya kutaka kudai mali, kwamba mnapokuwa umemoa mke na alafu ule mke mkaachana, inatakiwa kudai kile kinachosemwa kuwa tulichuma tukiwa pamoja. Katika Uislamu hakuna kitu kama hicho. Muislamu na mkewe wanaishi kwa pamoja, anachochuma mke ni mali yake binafsi na anachochuma mume ni mali yake binafsi. Hakuna kauli ya kwamba tumechuma tukiwa pamoja. Hilo alikuwa akilisema wazi kabisa. Sheikh Muhammad Idi alipinga sana watu ambao wanazuia na kukataza watu wasiwaombee dua watu waliofariki kama hivi alivyofariki yeye, bali akihimiza na kitoa ushahidi mbalimbali, na uzuri kuliko yote ilikuwa kila hoja anayotoa anatoa ushahidi. Almuhimu, wakati huu wa kifo chake lililoko mbele yetu hivi sasa kabla ya kuzikwa kwake ni kumwombea zaidi na zaidi dua mahali popote tulipo. Sasa hivi tunavyoongea, ambapo ni saa 2 kasorobo ya saa za Afrika Mashariki hapa jijini Dar es Salaam, msafara wa mwili wake uko njiani ukielekea kijijini kwake Mkata kule Tanga kwa ajili ya mazishi ya kesho baada ya salati Ijumaa. Kwa hiyo nakuhimizeni ndugu zangu Waislamu mahala popote kumsalia salatu janaiz al-ghaib na vile vile kumfanzia dua, khitma na visomo mbalimbali kwa ajili ya kumtakia maghfira, na wale ambao amewakosea wamsameh, na wale waliomkosea wamwombee maghfira, na ili iweze kuwa ni msamaha kwa wao pia. Kwa hayo ndio mambo muhimu ya kuzungumza katika siku ya leo. Tumefiwa na Uislamu umeingia katika hasara kubwa kumpoteza mwanachuoni huyu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah.